Nikasema jamani, nimeshaandaa jukwaa, tumefunga mpaka na jukwaa. Nikaambiwa kuna mabomu yatalipuka. Alafu tumefanya utafiti, wanataka walipue mabomu kwenye mkutano wako. Ikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo mkutano haukufanya. Amani. Kwa hiyo amani ni kitu cha maana sana. Wewe uelewe maana ya amani, lakini mimi mhubiri naelewa faida ya amani. Kuna nchi zingine tunavyoongea sasa hivi, kule Syria, wakati majeshi ya Marekani yako Syria, yalisaidia sana Ukristo kuenea kule. Wakati rais wa Marekani anasema tunarudisha majeshi yetu Marekani, walioumia sana ni Wakristo, kwa sababu wakati wanasaidia kijeshi walikuwa na watu wengi waliokoka sana kule. Kwa hiyo walipotoa yale majeshi, tayari wale maalishababu wakaanza kuchoma tena Wakristo. Kwa hiyo sisi wahubiri tunaelewa maana ya amani sana. Nchi ikichafuka, wa kuathirika wa kwanza ni mimi. Sema amina. Ni mimi, kwa sababu mimi ndio kila Jumapili nahubiri, kila wiki nipo, kila siku nakutana na watu. Kwa hiyo ni vizuri kanisa liombee amani ya nchi yetu. Sema amina kwa sauti nzuri. Hiyo ni kazi Biblia imetupa kabisa. Paulo anamwambia Timotheo, anasema kabla ya mambo yote nataka ufanye dua na sala kwa ajili ya wakuu na watawala wote, tuishi kwa utulivu na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni Biblia imetuamuru tuombe. Bwana Yesu apewe sifa. Punga mkono wako, sema amani. Sema tena amani iendelee tena Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona vitu vinafanyika, kuna nguvu iliyosababisha vifanyike. Ukiona nchi inakuwa nzuri, ujue kuna nguvu, na hii ni nguvu ya Mungu inasaidia vitu vifanyike viwe vizuri. Piga makofi kwa ajili ya kanda ya Ziwa. Tujipigie makofi kanda ya Ziwa. Sasa daraja tumeletewa kanda ya Ziwa, treni kanda ya Ziwa, meli kanda ya Ziwa, kila kitu kanda ya Ziwa. Sisi tunajipongeza. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hoye. Ombea maji ya Tanzania. Ombea maji ya Tanzania. Ombea maji ya Tanzania. Lakini pia tuombee ndugu zetu wa Kenya. Hii ni mara ya tatu sasa naongea kwa habari. Kuna ndugu yetu mmoja pale, tulikuwa Dar es Salaam, ilikuwa mwaka juzi kama sikosei. Nikamwambia naomba sasa tuandike barua tupeleke ubalozi wa Kenya, kwa sababu naona kuna shida inatokea. Na kweli bomu likalipuka pale Westgate. Kwa hiyo tuombee Kenya, tuombee Kenya, tuombee Kenya, tuombee Kenya na kila kitu. Sema amina. Tuko wote. Tuombee pia Donald Trump. Donald Trump wa Marekani. Uchaguzi wa Marekani lini? Mwaka huu? Wasomi. Mwaka huu. Uchaguzi wa Marekani. Unajua wewe mwenyewe. Tuombee Donald Trump. Mimi nampenda Donald Trump. Kwa nini? Kwa sababu ameitambua Yerusalemu kama makao makuu ya Israeli. Kwa mimi namuombea ashinde tena. Ijapokuwa ni kama haiwezekani, lakini naona kuna ushindi. Sema amina. Kwa hiyo haya ni mambo ya dunia. Tunaishi duniani, lakini lazima tuombee watawala wetu wa dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee tumuombee rais wetu wa Tanzania. Rais wa Tanzania. Amina, rais wetu mpendwa. Tumuombee mwaka huu. Mungu amlinde, ampe afya nzuri, ampe nguvu ya kuendelea, aliyokusudia yatimize. Wale maadui zake tunawachimbia shimo wadumbukie. Hata kama ni wewe pia udumbukie na wewe. Haleluya. Amen. Mimi nina roho kidogo ya rais wetu, mimi na mimi tunafanana jamani. Kweli sio kweli? Mnaona tunafanana kabisa. Unajua kwa nini ukiona Tanzania kanisa kama hili Mwaka 2004, 2005 mwanzo, sadaka zetu zilikuwa shilingi 20,000. Napo ilikuwa imepanda sana. Lakini kupitia sadaka hizo ndogo ndogo mpaka leo tuna radio, tuna mitambo, umeona maspika yamezagaa kila mahali. Tumejenga jengo kubwa hili, lakini sadaka zile zilikuwa shilingi 20,000. Mwaka 2005 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8 nilikusanya hela shilingi 800,000, miezi 10. Kila sadaka inayopatikana inaenda kuwekwa. Kila sadaka inawekwa pale. Tukanunua spika. Kumbe nikagundua kila kitu kinawezekana. Ila je, uliye naye ni kiongozi wa kweli? Kiongozi. Hii imefika hapa. Hatuna msaada wa mzungu yoyote. Basi Tanzania na madhahabu yote inawezekana. Nataka nikupe tu siri ya kiongozi wa kweli. Sema amina. Juzi juzi nilienda kwa daktari mmoja, nikawa napima vitu mbalimbali. Akaniambia, naona we kijana hauli, nimekupima nimeona una tatizo la kukaa sana muda mrefu bila kula chakula. Sasa nakushauri anza kula. Nikasema huyu ni nabii au unabii wa kidaktari huo? Nikasema it's true. Nikasema yeah. Kaambia tuachane bana. Amen. Huo ndio uongozi. Nyosha mikono yako. Baba, tunaiombea Tanzania. Tunamwombea rais wetu, waziri mkuu, mawaziri wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makamanda wote, jeshi tunaliombea. Tanzania iwe na amani. Tanzania ilindwe kwa damu ya Yesu. Tunazungushia mipaka ya Tanzania damu ya Yesu. Maadui wabaya waliotaka kujifichua mwaka huu tunawazima chini kwa jina la Yesu. Sema amina. Tunaiombea Tanzania mwaka huu vitu vizuri vianze kugunduliwa. Utajiri ambao ulifichwa mahali uanze kufichuliwa mwaka huu. Vitu vizuri vianze kufichuliwa kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti kubwa amen. Juzi wakati naomba, nimesema kuna mengine sitayasema hapa. Roho wa Mungu akaniambia hivi, kuna maadui walioingia Tanzania kwa siri, wakakaa ndani huku kwa miaka mingi. Walikuwa wanashindwa kujidhihirisha, kufanya walichokusudia, lakini mwaka huu wanataka wafanye walichokusudia, maana ni miaka mingi walitaka wafanye wakashindwa kufanya, lakini mwaka huu wanataka wafanye. Nilisikia hiyo sauti. Narudia tena, Roho wa Mungu aliniambia kuna maadui waliingia Tanzania miaka mingi kwa siri, walitaka wafanye wanachotaka kufanya, lakini walishindwa kufanya. Mwaka huu wamesema watafanya kwa nguvu zote, kwa njia yoyote mwaka huu. Shika hiyo point mahali, andika hapo mahali. Andika tarehe ya leo, andika saa ya leo, alafu utakuja kuniambia baadaye siku moja. Lakini Roho wa Mungu amesema tuombe, amina, kwamba ukishaona mapema una nafasi ya kushinda. Tuko wote, usipate shida. Narudia tena, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu aliniambia kwamba kuna maadui walioingia Tanzania wakajificha na wakafichika kweli. Miaka mingi walitaka wafanye mambo yao waliokusudia wao, wao wenyewe wanajua. Sikuambia walitaka wafanye nini, lakini mwaka huu wamesema watafanya kwa njia yoyote. Sasa tuombe ili haya mambo wasifanye, waendelee kushindwa hivyo hivyo, waendelee kunyamazishwa hivyo hivyo. Sema haleluya kwa sauti nzuri kabisa. Yaani wanyamaze. Nyosha mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Sema tunawanyamazisha. Unaomba hivyo kiurahisi kweli? Sema tunawanyamazisha maadui wa nchi yetu wanaokusudia kufanya mambo mabaya.
Waendelee kusimama juu, sema tunawanyamazisha maadui wa nchi yetu waliojiingiza kwa siri ili kuharibu nchi hii. Hebu akanyage, inua sauti yako, omba kwa sauti. Simama juu, endelea kuomba. Kama kuna mtu amekaa, muinue, muinue, muinue. Tuombee nchi yetu. Inua sauti yako, omba, inua sauti yako, omba. Usiombe hivyo kilegevu. Sema na wanyamazishi maadui wote walioingia Tanzania kwa siri ili kuharibu nchi hii, tunawanyamazisha. Hebu wanyamazishe mara ya mwisho tena. Endelea kuomba, inua sauti yako juu. Lando koshikara mama masaka. Katika jina la Yesu Kristo. Sema watanyamaza milele. Sema watanyamaza milele. Sema Oh my Jesus. Nikupe au umechoka? Wewe ambaye jina lako limeanza na herufi A, mwaka huu Mungu atakupa jina zuri la biashara. Jina hilo litafanya uanze kufanikiwa. Lakini kabla tarehe 20, kabla tarehe 20 ya mwezi wa pili, kuna kitu Mungu ataenda kufanya sasa. Kuna mtu atakupigia simu kabla ya tarehe 20, yani itakapofika 20 tap mwezi wa pili, kuna simu utapigiwa na mtu, na simu hiyo itabadilisha kabisa maisha yako kabisa. Kila tarehe 7 ya mwezi funga masaa 12. Sema amina. Na mengine mengi nitaanza kutoa, na kuna kitabu mwaka huu utapata kitabu chako. Hii ni wale wa herufi A. Punga mikono yako, sema haleluya.